Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu wetu asifiwe tena.
Amen.
Basi nashukuru wote ambao tumefika bila kukosa tangu tumeanza. Tunakaribia leo ni siku ya ngapi? 10 na ngapi? 18. 18. Bwana Yesu asifiwe. Kesho 19, Jumamosi 20, Jumapili 21. Amen. Bwana asifiwe. Tubaki siku ngapi? Siku tatu. Haleluya. Tujipigie makofi. Tumeanza na tunaendelea kumwona Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka leo tukafundishe somo, alafu kesho natamani tuendelee na kipengele cha toba yako. Mambo mengi hatujamaliza. Amen. Leo nimesikia moyoni tushughulikie kitu fulani hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Kubomoa mifumo ya uovu katika maisha yako. Kubomoa mifumo ya uovu katika maisha yako. Nataka tujifunze, alafu mwishoni tutaomba. Kubomoa mifumo ya uovu katika maisha yako. Tumeona pia. Kubomoa mifumo ya uovu katika maisha yako. Chini yake unaweza kuandika maneno haya: kuna vitu usipovishinda leo vitakuwa ni changamoto kwenye kesho yako. Kubomoa mifumo ya uovu katika maisha yako. Chini yake unaweza kuandika hivi: kuna vitu usipovishinda leo vitakuwa ni changamoto kwenye kesho yako. Kuna vitu usipovishinda leo vitakuwa ni changamoto kwenye kesho yako. Kwa hiyo wakati nasikia moyoni mwangu tufundishe na kufanya vita kwa somo hili, kubomoa mifumo ya uovu katika maisha. Ni jukumu lako kubomoa mifumo ya uovu katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu usipovishinda leo vitakuwa ni changamoto kwenye kesho yako. Kuna vitu usipovishinda leo vitakuwa ni changamoto kwenye kesho yako. Wengi leo wamekuwa wakipuuzia mambo, na kwa kuwa umeshinda kuomba na kushindana navyo sasa, kwenye kesho yako inakuwa ni changamoto. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Lakini hebu tuangalie kabla ya kuendelea, tuone utangulizi kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9, wa 12 na 13. Tuone taarifa ya malaika kwa ajili ya kanisa. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9, wa 12 na wa 13. Tusome. Unaweza tusome?
Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9, Biblia inasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Mstari wa 12 na 13, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Na lile joka lilipoona ya kuwa limetupwa katika nchi, Lilimfuatia mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona historia hii baada ya kuwa na vita mbinguni na shetani akashindwa. Biblia inasema yule joka akatupwa, yule joka mkubwa wa zamani aitwa Ibilisi Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. 12. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu. Maanake sasa mbingu ifanye nini? Ishangilie. Lakini sikia kwa wanadamu, nanyi mkaao humo shangilie, ila ole wa nchi na bahari. Walio mbinguni hakuna vita tena, si ameshuka, hayupo. Ya sasa ole wa nchi na nini na bahari. So mbinguni sasa malaika wanalala, maana yule aliyekuwa anasumbua amefanya nini? Ametupwa. Anasema shangilieni mkao unaokaa huko. Kwa ambao wameshamaliza maisha yao wakafa wakaenda mbinguni, kule ni furaha. Amen. Ukipambana duniani mamasani ukashinda vita ukaenda mbinguni, hakuna ni raha. Sasa sisi ambao tukasema ole wewe ulioko hapa. Maana yule joka mkubwa, yule joka wa zamani Ibilisi ametupwa pamoja na malaika zake. Sasa ole ni kwetu sisi kwenye hii dunia ambayo tuko. Yesu akasema mimi nimeushinda nini? Ile jipeni duniani kuna nini? Yeye ameshinda, amepambana akashinda. Sasa anasema ole kwa ulimwengu, maana yule joka ametupwa. Maana Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache. Halali usiku na mchana, analeta vitu mbalimbali kwa watoto wa Mungu. Kwa ni muhimu ufahamu adui yako unayepambana naye ana ghadhabu na wewe. Halali. Anajua ana muda mchache tu, ana hasira na mwanadamu. Sasa unapokuwa unacheza baada ya kupambana, wewe watu wengi wamejisahau, wameacha kupambana, wanafikiri yule mshtaki wao yeye ana ghadhabu kubwa, anafanya kazi usiku na mchana, anahakikisha akudhoofishe usiendelee na wokovu wako. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa hebu tuangalie A. Kuna vitu vidogo vidogo, yaani nyoka mdogo, usipovishughulikia mapema ukavishinda, vitakuwa na kuwa joka, hali itakayoleta madhara makubwa zaidi kwa kesho yako. Tarudia, kuna vitu vidogo vidogo usipovishughulikia mapema ukavishinda, kuna vitu vidogo vidogo usipovishughulikia mapema ukavishinda, vitakuwa na kuwa joka kubwa, hali itakayoleta madhara makubwa zaidi kwa kesho yako. Viko vitu ni vidogo sana vinapoanza. Viko vitu ni vidogo sana, usipovishughulikia mapema ukavishinda, vitakuwa na kuwa joka kubwa, hali itakayoleta madhara makubwa zaidi kwa kesho yako. Hebu tuangalie Wimbo Ulio Bora 2:15. Wimbo Ulio Bora 2:15. Wimbo Ulio Bora 2:15. Mbele ya Mhubiri. Tafuta chini. Ni taifa. Mhubiri nafuata wimbo ulio bora.
Kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2 na mstari wa 15. Biblia inasema, tukamatie mbweha, wale mbweha wadogo waiharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua.
Anasema tukamatie nini? Mbweha wakubwa. Mbweha wakubwa. Mbweha wakubwa.
Nikamatie mbweha wadogo wadogo, vile vibweha vidogo vidogo ambavyo hivi ndio kazi yake, vinaharibu mzabibu. Kwa hiyo vitu ambavyo kama mtoto wa Mungu vya kushughulika navyo ni yale mambo madogo madogo. Amen. Yale mambo madogo madogo ukiyaacha ndiyo yanakuwa ni vijoka vidogo vidogo, ndio vya kuvipiga. Ukikaacha sema kanyoka kadogo, kesho katakuwa nyoka mkubwa, ndiye atakaye kukugonga na kukuua. Sasa wengi tumeacha kushughulikia. Anapozungumzia mbweha, anazungumzia tabia, anazungumzia mazoea. Sema mazoea, sema mazoea. Mazoea ya mambo madogo madogo ndio yameharibu wokovu wa watu wengi. Kuna katabia uko nako ni kadogo, umekazoea, kanaanza kukua. Oh, unasahau bila kukashughulikia. Sasa hapo katabia ni kanyoka kadogo, ukikaacha litakuwa ni nyoka likubwa, litakumeza. Lakini wakati kanaanza kanakuwa ni kadogo. Yako matabia ambazo wengi zimewaua kesho. Anaanza na vitabia vidogo na mazoea ya vitu fulani ambavyo sio vizuri, ambavyo ni hatari kwa maisha yako. Kwa kuwa umeviacha, matokeo yake vimeharibu mzabibu uliokuwa chini. Amen. Mazungumzo mabaya, mazungumzo mabaya, anaanza taratibu mazungumzo mabaya, vibwea vidogo vidogo, matokeo yake tabia yake nzuri inaharibika. Anaanza taratibu kuchukua vitu vidogo vidogo, anaanza taratibu kumzoea Mungu. Halo, tabia. Wakati umeanza kumzoea Mungu na kuzoea ibada, ndani yako kinaanza kuzaliwa kanyoka kale, kanaanza kukua, kanaanza kukua, kanaanza kukua. Likishakuwa nyoka likubwa, unajikuta mtu huyu limemmeza. Ile tabia ambayo uliiacha wakati umeanza kuona, jamani, jana nilikuwa nisome neno sijasoma, hii tabia gani? Hii tabia sio nzuri. Umegundua jana, kwa nini jana sikufanya? Leo tena unaacha, baadaye upambane, kwa nini jana sikuamka kuomba? Ilitakiwa niombe na sikuomba, ilitakiwa nisome neno na sikusoma neno, kwa nini hii tabia sio nzuri? Unakuta kwa sababu umeiacha inaendelea kukua ndani yako na umesahau. Anasema nikamatie mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mzabibu. Unaanza taratibu kutazama vitu visivyofaa, taratibu vinaanza kuzoeleka. Kumbe huyo ni mbweha, baada ya kumuua wakati bado ni mdogo, rahisi kumuua nyoka mdogo, rahisi kumuua hata kwa kumkanyaga tu namna hii. Likisha kuwa likubwa, hautaweza kuliua. Si kama naongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la joka, shetani ni baba wa hila. Ni jukumu lako kupeleleza tabia gani mbaya, kuna vibwea gani vidogo vidogo ndani yako, hata kwa watoto wako. Unapoanza kushughulika na vitabia vidogo vidogo ambavyo huvipendi, usivichezee, anza kuvikemea, anza kuwa mkali navyo. Hii tabia siipendi, usiishie kusema tu, hakikisha unaishughulikia mpaka inaondoka. Ukiacha ile tabia kwa mtoto wako ambayo huipendi, unasema tu hiyo tabia mimi siipendi, hiyo tabia mimi siipendi. Kwa kuwa huipendi, baada ya kuiua, kupambana uhakikishe imeondoka ili awe salama. Leo kesho inakuwa, wakati anakuwa na yeye anakuwa, inakuwa na yeye anakuwa, itakapokuwa kubwa inameza huyu mtoto, unabaki pressure na vitu vingine, ulishindwa kudhibiti wakati mdogo. Si kama unaongea na mtu, si kama unaongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe watoto wa Mungu. Kama tunataka kwenda mbinguni, shughulisha vitu vidogo. Mlokole sio dhambi kubwa ambayo itampeleka jehanamu, ni dhambi ambayo alisema ni ndogo, akashindwa kuishughulikia mapema. Shughulika na kila dhambi, chochote ambacho unagundua kwenye maisha yako hakimpendezi Mungu, anza kushughulika nacho. Tutakapoanza nasema nikamatie vimbwea vidogo vidogo ambavyo vinaharibu mzabibu.
Maana mzabibu unachanua, lakini vyenyewe vinaharibu. Unapoviacha vitaharibu mzabibu wako ndani yako. Iko tabia inaanza taratibu, usipoishughulikia hiyo tabia itakuua. Mwenyewe ni shahidi. Ukisema tamka usiku kuomba, siku ya kwanza usipoomba, ya pili, ya tatu, wiki unazoea. Amen. Unafanya nini? Lakini yule ambaye amezoea kuamka muda fulani wa kuomba, hata kama amezidi ni nusu saa, atashtuka tu. Maana ni mazoea yake, fanya nini? Ni tabia yake kuomba. Ambaye ni tabia yake kulala, hata ungesema vipi, kwa sababu uliiacha. Kumbe ni jukumu lako. Hakuna siku mwili utakwambia omba, au utakwambia soma neno, utakwambia funga. Kwa vile ambavyo unaona haiwezekani, ni kushughulikia ile tabia ndogo ndogo ya usingizi, kwamba hapo vyote vile lazima niamke. Unapoanza kupambana wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu ikifika, unashangaa wiki ya nne unaanza kuwa na mazoea na kile kitu. Amen. Lakini utakapoacha vitabia vidogo vidogo ndivyo vinavyoua familia nyingi. Ni mambo madogo unapoyaacha, unapoyafumbia macho. Umegundua kuna tabia kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto wako ambayo ni mbaya, anza kuishughulikia kwa maombi. Ambayo sio kwa maombi ishughulikie, kwa kusema ishughulikie, kwa kukemea ishughulikie, kwa njia zozote ambazo unaweza ukaitumia kabla haijakuwa kuwa kubwa ije ikumeze. Si kama naongea na mtu hapa. Napoongea na wewe, fikiria kuhusu maisha yako. Mbona wazazi, fikiria kuhusu uzao wako. Na uanze kushughulikia tabia yoyote. Ukiona mtoto wako mbaya na sio nzuri, ianze kushughulikia haraka sana. Yule ni nyoka mdogo, anakuwa amezaliwa, umemwona wakati hajaonekana, lakini maadamu ni mdogo, umegundua huyu hapa ni mdogo, ameanza kukua. Maadamu umemwona, ni jukumu lako kuanza kushughulikia na umwangamize. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tusaidiane. Amen. Tusaidiane. Haleluya. Kila mmoja ana mambo ambayo anagundua yamekuwa ni tabia ndogo ndogo, inaanza taratibu. Nitasoma baadaye, nitaenda kesho, nitaenda kwa fulani, nitafanya baadaye, nitafanya baadaye. Mazoea yanaanza taratibu. Mazungumzo mabaya huharibu tabia. Anaanza kuona mazungumzo mabaya, utani, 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 utani unakuwa. Ukikua unaharibu tabia yake njema. Amen. Marafiki wabaya huharibu tabia njema. Unakutana nao shikisha naongea. Kwa hivi ni vitu ambavyo shetani huyu baba anasema huyu nyoka wa zamani ana hasira, ana ghadhabu nyingi kwa ajili ya mtoto, anataka amwangamize. Haji kwa sababu anajua kupeleka baa hawezi, anaanza kupeleka taratibu. Awe anajua huyu mlokole kufanya hivi, anatafuta vitu vidogo vidogo ambavyo wewe umevidharau kuviangamiza. Ndio maana ni muhimu kuwa na muda wa kujichunguza na kuomba toba na msaada wa Mungu akusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa shughulikia tabia, shughulikia mazoea yoyote ambayo umegundua hayampendezi Mungu. Unagundua moyoni mwako, hapana, hii tabia sio nzuri hii. Amen. Anza kuomba Mungu, ingia kwenye maombi ya kufunga, mwambie Yesu, ni kweli kabisa na tabia ambayo sio nzuri, inanikera mwenyewe. Kama inanikera hii tabia, nikiiacha itakuua kesho. Hasa katika utumishi ambao tuko nao. Wewe naongeaga na viongozi. Kuna tabia ndogo ambazo uko nazo katika utumishi wako na wokovu wako, usiposhughulika nazo, Isaya, unajua kesho naenda kuwa mtu fulani. Mungu hapa, Mungu atawatuma mtoka watu fulani huko mbele. Kama hujafika huko, anza kushughulikia tabia ndogo ndogo hizi. Ukiziacha zitakuwa wakati ni mkubwa. Amen. Aliyezoea uwizi, aliyezoea uasherati, kama ameshinda kupambana hizi tabia wakati bado mshiki mdogo, akisha kuwa mtu mkubwa ndio anaweza waua. Ukiona askofu ameanguka robo ya mitatu, sio pale, kuna tabia alianza nayo kidogo kidogo huku, hakushughulika nayo, alipokuwa amefika pale ikampiga chini. Kwa kama Jua naenda kwa mtu fulani, anza kushughulikia tabia ambazo sio nzuri kwenye maisha yako. Unapo zinakusaidia zika, lakini ukiziacha hizi ni kanyoka kadogo, hata kwa fimbo ndogo utakaua. Ikisha kuwa chatu, utahama nyumba zaidi yote itakupiga, nikufiringishe, nikumeze. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili upate ushindi lazima utambue mfumo unaotumiwa na adui katika maisha yako. Ili upate ushindi lazima utambue mfumo unaotumiwa na adui yako katika maisha yako. Ili upate ushindi lazima utambue mfumo unaotumiwa na adui katika maisha yako. Kwa ushindi wowote huwezi kupatikana bila kutambua mfumo shetani anaotumia kwenye maisha yako. Lazima ujue mfumo alionao, anatumiaga nini kushikilia maisha yako, na ukitambua mfumo utapambana nao. Bwana Yesu asifiwe. Makasa huko nalala, njoo kae mbele. Kabla utaona aibu, njoo kae hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuanze jambo la kwanza. Andika A au andika A, fahamu mfumo unaokutesa. Andika A, fahamu mfumo unaokutesa. Sasa tutaangalia hapa mifumo mitano ambayo inatesa watu. Fahamu mfumo unaokutesa. Namba moja, mfumo namba moja, nini mfumo wa adui kwako ambao anaunda dhidi yako? Ni nini mfumo wa adui kwako ambao anauunda dhidi yako? Mabano, serikali ya kipepo inayozuia na kukwamisha. Ni nini mfumo wa adui kwako ambao anaunda dhidi yako, au serikali ya kipepo inayokuzuia na kukukwamisha? Uko mfumo wa adui lazima ujue shetani hutumia nini kunishambulia. Amen. Dhambi kuzingao kwa nini? Kwa upesi. Lazima ujue mfumo shetani hutumia kukushambulia ni upi, kupitia hasira, kupitia fedha. Anajua ukimuuzi fulani kitu fulani nitamkamata. Anajua ukimpa fedha atakamatwa. Sasa kila mmoja lazima ajue mfumo ambao shetani anatumia kukukamata na kukushinda. Lazima ugundue tabia ambayo imekuwa ndiyo chanzo cha wewe kumkosea Mungu. Halo, huo ndio mfumo. Kila mmoja ana mfumo wake. Kuna mwingine jaribu lake ni sketi, jaribu lake ni fedha, jaribu lake ni hasira, jaribu lake ni wivu, jaribu lake. Kila mmoja analo jaribu, ndio mfumo shetani anautumia kushambulia. Sasa ukigundua ni hasira, anza kuishughulikia nini? Ukigundua ni wivu, anza kushughulika na wivu. Amen. Ukigundua ni tamaa, anza kushughulika na tamaa. Ukigundua ni uchoyo, anza kushughulika na uchoyo. Ukigundua ni wivu, anza kushughulika nini? Huo ndio mfumo ambao shetani anautumia kukunasa. Anajua madhaifu yako ni wapi, anatumia hicho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mtu na kufunulia kitu shetani anachofanya. Jaribu langu sio jaribu la mchungaji. Amen. Anajua jaribu lako sio jaribu langu. Amen. Anajua kuna mahali ambapo huyu ukimwambia kwa habari ya wanaume humpati, maana ameokoa kweli kweli, lakini kuna eneo ambalo ana udhaifu, anatumia ile kushambulia. Huo ndio mfumo anatumia kushambulia. Sasa ukisha ugundua huo mfumo, utaenda kuziba lile eneo, utaomba maombi, utafunga na kuomba, watu wakusaidie kuomba. Jamani, na eneo hili Mungu, utaomba Mungu. Ukisha mshinda hapo, umezibiti hata kujia tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mfumo wa pili, namba 2, fahamu mfumo anaokutesea nao.
Wa pili, je, kuna mfumo wa familia ambao adui hutumia? Je, kuna mfumo wa familia yako ambao adui hutumia? Mfano, kutokuolewa, kutokuzaa, magonjwa, umaskini na kadhalika. Roho za kifamilia zaweza kukushikilia. Hii anasema, je, kuna mfumo wa familia ambao adui hutumia? Maanake kila familia inajaribu, ina roho ambayo imekamata hiyo familia. Sasa lazima ujue kwenye familia yetu kuna roho gani inatesa familia. Ni roho ya magomvi, ni roho ya kutokuoa, ni roho ya kutokuolewa, ni roho ya umasikini, roho ya kutokupata elimu. Kila familia ina roho, au kuna magonjwa ambayo, je, ni magonjwa gani ambayo yanatesa familia? Shetani atatumia huo mfumo kwa sababu ndio damu yako. Usiposhughulikia mfumo wa familia yako, utaendelea kufuatilia kutesa. Maana anafahamu hapa hachomoki, maana ni sehemu ya ile damu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Narudia tena, nataka unisikilize kwa makini. Utakapoenda kuomba ujue shetani haji, anajua familia yako. Ndio maana kuna mapepo ambayo kitengo chake ni mapepo ya mizimu, roho za mizimu, roho za mizimu, roho za nini? Za familia, ndio ambazo zinatesa watu. Sasa lazima ujue kwenye familia yangu kuna roho gani ambayo inatesa. Ni roho ya kuachika, ni roho ya kuachana, ni roho ya kufa kabla ya wakati, ni roho ya magomvi, ni roho gani ambayo inatesa ukoo wako na familia. Unapoigundua hiyo roho, anza kuishughulikia haraka. Maana ukiiacha itatesa watoto wako, itatesa maisha yako. Kila familia ina mfumo ambao shetani anatumia. Kanisa, Bwana asifiwe. Ninaongea na mtu hapa. Tutaenda kuomba mwishoni aina mifumo. Kila mmoja ana roho kwenye familia yao. Ukoo upande wa baba yako, upande wa mama yako, ni roho gani ambayo iko huko? Na utakuta wote maisha yao yanaendana pale pale. Unafuatilia unakuta ni roho gani ambayo iko huko inalitesa familia yetu. Utakapoishughulikia, huo ni mti ukiukata unakuta mnakuwa salama wewe na watoto wako. Usipofanya hivyo itaendelea kufuatilia. Anga ni roho gani? Roho ya masikini, roho ya kuachika, kutokufanya. Unapoigundua utaanza kuishughulikia kwenye maombi. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, najifarakaza na hiyo roho, nafungua maisha yangu. Utakataa wewe na kizazi chako kutokuendelea kuteswa na ile roho. Shika, unaongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia huko mbele uone mfano ambao utakuwa familia ambayo iliteswa na roho fulani kwenye Biblia. Walipoona hawakushughulikia. Sasa kila mmoja hapa anafahamu. Wakati naongoza maombi, mimi najua kwetu nimeshughulika nao miaka mingi sana, na bado naendelea kushughulika naye. Amen. Nafahamu upande wa baba yangu roho gani inatesa, na kwa upande wa mama yangu nafahamu ni roho gani iko ndio inawatesa mama zangu, inatesa ndugu zangu, inatesa familia yangu. Iko roho ambayo imekamata kwa familia. Sasa wewe kama umeokoka, kumbuka ulipookoka ulifanyika kuhani. Amen. Tumefanya kwa ukuhani na ufalme. Wewe ni kuhani wa familia yako. Lazima utabirie familia yako, usimame kuleta ukombozi. Amen. Sasa kama hutasimama kuomba ni ngumu kutoka hapo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Mungu akupe uelewa wa haya ninayokuambia. Atakusaidia. Utakaposimama kwenye hayo Mungu atakutetea. Kwa lazima jambo la tatu. La tatu. Je, pengine ni mfumo wa eneo unalokaa, unaloishi, ambao adui anaendesha lile eneo mahali husika na unakuzuilia. Je, pengine ni mfumo wa eneo koma ambao adui anaendesha lile eneo mahali unapoishika, mahali husika, na anakuzuia.
Pengine ni mfumo wa eneo unaloishi, watu wa eneo hilo, roho gani iko hapo? Eneo unalokaa, eneo unaloishi, mji unaoishi, kijiji unachoishi, ni eneo gani liko hapo? Na hiyo roho, hebu tuende kwenye Wafalme. Bwana, fungua Wafalme. Fungua Wafalme wa Pili 17. Wafalme wa Pili 17, alafu uone nini ambacho kiliwatesa. Hii ilikuwa ni Mungu wa nchi. Alipofanya nini kilitokea? Wafalme wa Pili 17, 26 na 27. Wafalme wa Pili.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 26 na 27.
Ndiyo.
Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru, wakasema, wale wa mataifa uliowahamisha na kuwaweka katika miji ya Samaria hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi.
Ndiyo. Unasikia? Hawajui nini? Ya nini? Kwa wanakosea masharti. Hawajui kawaida ya Mungu wa nini?
Kwa hiyo amepeleka simba kati yao, na tazama wanawaua, kwa sababu hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi.
Sisi tunaongea na mtu. Wanawaua. Kwa nini wanauawa? Hawajui kawaida ya Mungu wa nchi hiyo, wa eneo hilo. Eneo hili Mungu wa eneo hili anasema hivi. Sasa wewe unaenda kujenga hapo, wewe unaenda kukaa hapo, haujui kawaida ya Mungu wa nchi hiyo, na wewe umekaa hapo, anaanza kuteseka, familia yako inateseka, uchumi wako unateseka. Kumbe eneo hilo unalokaa haitakiwi watu wajenge nyumba nzuri, haitakiwi watu wafanye biashara nzuri, akifanya anakufa. Sasa wewe unaenda kukaa hapo wakati haujashughulikia. Halo, halo, halo. Kawaida Mungu wa nini? Kama mahali hapo ni pa walokole, akija mpagani afanikiwe. Kumbuka hicho ni yeye nchi ya Israeli. Wametolewa Waisraeli, wameletwa wapagani wanakaa hapa. Hawajui kawaida Mungu wa nchi kwamba hapa kila mwisho wa mwezi tukilima tunatoa fungu la 10. Wao wanakula. Halo, kawaida Mungu wa nchi wa Israeli, matunda yakikaa yanasaswa. Kawaida Mungu wa Israeli, sasa mnalima miaka 6, mwaka wa 7 mnakaa, mnaiacha nchi itulie. Wao wanalima mpaka mwaka wa 7. Manake wanaofanya hivyo wanapingana na kawaida ya Mungu wa nchi. Akasema mfalme, usishike uchawi, usihangaike. Hawa watu uliowaleta hawajui kawaida ya Mungu wa nchi. Ndio maana ametuma simba anawaua, anawaangamiza. Sikia 27. Sikia 27.
Mstari wa 27, ndipo mfalme wa Ashuru akatoa amri akasema, mpelekeni mmojawapo wa makuhani mliowachukua kutoka huko, aende akakae huko akawafundishe kawaida ya Mungu wa nchi.
Sikia. Alo, lazima umtafute aende akawafundishe kawaida ya Mungu wa nchi. Akiwafundisha watajua Mungu, kama unataka mkae, si mnataka mkae hapa Kawaida ya Mungu wa nchi hii, yeye anasema ukilima lazima uache mazao ya masikini, lazima utoe zaka. Ukifanya hivi utakuwa salama. Ndio kawaida ya Mungu wa nchi. Akawafundishe. Alipopeleka na kuwafundisha, simba wa kuwaua tena. Sasa angalia katika roho, hao ni Mungu wa Israeli, Mungu wako. Amen. Amen. Sasa fikiri ametokea, wewe umeenda, kawaida Mungu wa nchi pale anayetawala ni mshirikina. Wanatoa kafara, wanatoa sadaka zao hapo, alafu wewe unakuwa umeenda kulima pale pa. Haujui kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa Mungu pale tunaenda na watu namna gani? Ufanye upelelezi, afungie kwenye maombi kumtengua na kuharibu kazi zake ili uweze kupanda. Uweke umharibu yule Mungu wa nchi, uweke wa kwako. Amen. Lakini ukilima juu yake, yeye yuko chini, utaharibiwa tu. Si kama naongea na mtu hapa. Ndio maana kuna umuhimu sana kwenye nyumba zetu, maana tunapoishi, je, kawaida ya Mungu wa nchi umemuondoa au umejenga juu yake? Ukombozi wa eneo. Mungu wa nchi pale walifanya agano lao, akaweka mizimu yao. Alafu nataka uende ukae pale ufanikiwe bila kumuondoa.
Lazima umuondoe, lazima uvunje, alafu ujenge taratibu za Mungu wako. Na wewe ukiondoka hapo, akija mwingine na miungu yake, hapa iko madhabahu ya Mungu aliyo hai, akienda inakataa, maana hawezi kufanikiwa. Maana ambapo wewe Mungu wa nchi umefanya agano na ardhi yako, umeiweka wakfu kwa Bwana, hata ukiondoka hapo, mchawi hawezi kukaa kwenye hiyo nyumba. Kwa nini? Kawaida Mungu wa nchi hii, hapa hakuna ilizi, hapa tunamwabudu Bwana, hapa tunamtukuza Bwana, nyumba yako umeweka wakfu kwa Bwana. Hivi ndivyo Mungu anataka. Kwa sababu lazima ujue kawaida ya Mungu wa eneo unaloishi. Anaweza shetani akatumia kwa kupiga, kwa sababu haujaharibu kazi zake, na uweke Mungu unayemwabudu wewe. Si kama nimeongea na mtu hapo umenielewa. Shule hii hawafaulu. Unaweza kufaulu hapo bila kupambana na hiyo roho, ukaipiga, ukaiharibu ili wewe utoke. Unajua hapa biashara zao wakianza biashara huwa hazikai. Kabla ya kuanza ingia kwenye maombi. Piga ile roho, piga ile roho, piga ile roho, ng'oa haribu, piga haribu, ng'oa haribu. Ukisha haribu umeteketeza, ndipo jenga ufalme wako sasa. Haleluya. Akikaa Mungu wa nchi unayemwabudu wewe, watu wote watamfuata, na wewe ukiondoka, atakaye kuja au mlokole ataishi. Akiingia mwingine hawezi kukaa, maana hapo kuna kawaida Mungu mwingine. Ndicho anasema mfalme, usipigane na watu. Hakuna uchawi hapo. Watu uliowaleta ni wapagani, hawajui kawaida ya Mungu wa nchi ya Israeli. Ndiye anayewaua. Nyie hamjaona. Kwetu kuna familia moja wameishi, babu yangu mdogo. Kumbe alichukuaga si nini, akafanyaga agano. Sasa kile kindie wanaita ndiye kipo kuna kijiji kipo kinaua watoto wake. Baada ya miaka mingapi? Ti. Maana nini? Kuna aliweka hapa agano, wameshindwa masharti, yeye alikuwa analisha hao hawajui namna ya kulisha. Sika naongea na mtu hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni Biblia. Sasa Mungu wa eneo unalokaa anaweza akafunga maisha yako mpaka upambane umshinde. Nani anaenda kwenye nyumba ya mtu mwenye bila kumfunga kwanza ndipo uteke vitu vyake? Lazima umfunge Mungu wa nchi hiyo, wa eneo, ufunge kabisa kwa maombi, uhakikishe umepambana mpaka umemuinamisha, umeng'oa. Hapo ndipo nakumbuka tulipoenda Morogoro, mama ni shahidi, naomba tukawa Morogoro ni shahidi. Mungu alituonyesha kuna Mungu wa nchi pale, alikuwa anakaa kwenye maji kisima. Amen. Tulipoonyeshwa usiku, tukaanza kumshughulikia, watu wakaanza kuokoka. Kanisa lilikuwa halijawahi kustawi. Maana kawaida Mungu wa nchi watu wanamkataa. Amen. Tulipopambana naye kwenye maombi na kumwangusha na kumshinda, ndipo watu wakaanza. Leo anasema kanisa na watu karibia 70 si 80. Watu ambao ndio wameanza. Kuna watu wana miaka wako pale. Kwa nini? Kuna kawaida ya Mungu wa eneo. Unaanza kanisa, kuna kawaida Mungu wa eneo aliyopo hajakupa ruhusa, huwezi kutoboza. Lazima upambane naye kumwangusha, upambane naye kumshinda, ndipo ujenge madhabahu yako katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu tuendelee kuomba. Wakati tunaomba kuhusu kivulini mwana, tupambane na mkuu wa eneo. Amen. Tunaomba na tukifika pale tuko na maombi asubuhi, usiku, tunaomba kumwangusha ili kanisa lile lisimame na kustawi. Lazima kawaida ya Mungu wa eneo ashindwe. Ukitaka ufanikiwe, basi ujifunze kawaida zao, uwe kama wao. Si kama nimeongea na mtu hapo ameweza kunielewa sasa. Amen, amen. Amen, amen. Kwa kila familia, kila eneo lina kawaida ya Mungu wa nchi. Lakini jambo la nne, kagua pia mfumo wa kitaifa ambao adui hutumia kwa taifa husika. Pia huko mfumo wa kitaifa, huenda huo nao unakukwamisha, unakuzuia. Mfumo wa kitaifa ambao adui hutumia kwa taifa husika. Lazima tujue ni roho gani ipo katika nchi ya Tanzania inatesa. Ili tuweze kutoka na kutawala Tanzania lazima tufahamu. Amen. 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 Na huyo pia anaweza akatuzuia. Sasa kila mmoja lazima ajifunze namna ya kusimama kawaida ya Mungu wa nchi hii.
Unataka ufanikiwe Tanzania, lazima ujue namna kuishi Tanzania. Unataka Kenya, lazima ujue. Ukienda Uganda, kila nchi ina kawaida ya nchi ile. Amen. Wana utamaduni wao ambao wanaufanya ili wafanikiwe. Kwa na wewe ukitaka kuwa mahali popote lazima ujue, upeleleze, uelewe ili ushindane na ile kawaida. Na kama ni nzuri ujifunze ile kawaida ufanikiwe. Amen. Ni kama kanisa hili, tuna kawaida yetu. Mtu ambaye hajazoea mfumo wetu hawezi kukaa. Ataona hapa kuna masharti. Lakini waliozoea na masharti jamani, tunaishia vizuri. Ma unafahamu kawaida ya Mungu wa nchi tunayomtumikia. Akija mgeni tuna unaweza kuishi pale. Masharti mengi. Hiki dhambi, hiki dhambi, hiki dhambi. Hawajui kawaida ya Mungu wa nchi tunayemwabudu. Amen. Kwa akitaka akae ajifunze, akijifunza anajikuta ameingia kwenye mfumo, ameanza kufurahia ibada, ameanza kupenda ibada, maana anafunza, amekubali kujifunza kawaida ya Mungu tunayemwabudu. Haleluya. Kama ni mwimbaji, wamezoea kila wimbo watu fulani njoo muimbe, kwaya kama 20. Sasa hapa unakaa miezi hujaitwa. Halo, atakaa. Atakaa. Ataona hapa anaua huduma. Anaua vipawa. Kawaida ya Mungu wa nchi yetu sisi tunaongoza na Roho. Amen. Amen. Sasa akikaa mwimbaji ambaye hayuko rohoni na hajataka afuatilie kawaida ya mtu abudu ibada, utakosea. Ndio maana unapoenda ibada yote lazima ujue hawa watu wanamwabudu Mungu yupi, ili uingiane na ule mfumo. Na ukikataa mfumo utakutupa. Bwana asifiwe. Kuna watu wamekimbia, kuna watu hawawezi, maana yake wameshindwa kuendana na kawaida ya Mungu tunayemwabudu. Kila mtu ana masharti yake, ana miko yake. Sasa ukishinda utaona hapa ni pabaya, maana ulikozoea umezoea kujiachia. Amen. Njoo ulivyo, sio unavyotaka utakaa. Lakini ukikamata hapa ili uendane na hapa, lazima ujifunze kawaida ya Mungu wa nchi. Tutakufundisha. Ukiingia kwenye mfumo utapenda ibada, utakaa. Ndio maana umekaa. Usingetaka usingekuwa umeondoka. Na ukienda mahali pengine umezoea mfumo huu, utasema mbona ibada zikoje? Mbona sielewi? Amen. Amen. Utakushangaa hawa ibada unaona kama na hivi mimi mimi hamna kitu. Wao wanashangilia na unaona kabisa, mbona sielewi? Halo. Sivielewi, nasema unaona basi mwisho yake sielewi, bakima sielewi, basi sielewi. Nini? Haujui kawaida ya Mungu wa nchi nyingine. Wao wana furaha na kiroho kabisa. Watu wanaona wewe ulikuwa wewe umeondoka kama. Amen. Amen. Wewe umeenda kawaida wao za hapo. Si ndio? Wewe ndefu vipi hapo? Peke yako unaona naye atakuwa jogoo wa shamba. Jogoo wa shamba, maneno haya jogoo wa shamba, kijangalie. Jogoo wa shamba kweli. Kwa sababu ni kawaida ya nchi utaondoka. Aidha na wewe ukatoe jogoo wa shamba uwe kama wao. Utaona ibada nzuri. Ukishindwa maana rudi nyumbani ukae tafute Mungu akuoneshe mahali kawaida ya Mungu wa nchi ambaye ni ndani wa kwako ili uabudu kwa uhuru. Piga Yesu makofi. Kwa hivi ndivyo ambavyo sasa lazima tushughulikie mfumo wa nchi, mfumo wa eneo, wa kabila. Hapa nimeandika maombi, tutakushukuru uende kwenye ukoo wako, kwenye kijiji chako, kwenye wilaya yako, kwenye mkoa wako. Amen. Ukashughulike na ile roho ya mkoa wako. Hapa tuko makao, kuna Wasukuma wana tabia zao, Wanyakyusa wana tabia zao, Wasafu wana tabia zao, Wahaya wana tabia zao, kila mmoja ana tabia ambayo anasema huyu si fulani huyu. Unajua mbishi kama fulani, una hasira kama fulani, una nguvu kama fulani, una linga kama fulani. Kila mmoja anasema, ukitaka linga unasikia ni wapi? Anayependa njuruku wapi? Utasikia wewe kama fulani. Anacheka mate. Halo. Halo. Kujiona? Utasikia huyu Mhaya nini? Wanyakyusa nao wana kwao, malingo si majivuno si madude gani. Amen. Wagogo nao wana ya kwao. Huyu mgogo ni Halo, kwa nini? Ni kawaida ya nchi. Sasa ili ujiondoe kwenye ile roho na ile ambayo inakamata watu wale, lazima ujitoe kwenye hiyo. Amen. Ujifarakanishe nayo. La sivyo itaendelea kukutesa. Huyo wapi?
Si wale wale. Yaani unaona wewe uko safi, unajikuta unakosa baraka kwa sababu ya kawaida ya Mungu wa kabila lako. Ile roho ya kabila lako. Kazi unampa nani? Mwasibu nani? Hey! Hey! Unajikuta umekosa nini? Kazi kwa sababu ya kabila ulio nini? Maana utaratibu wa kabila lile hauna mwelekeo mzuri katika eneo hilo ambalo unataka ukae wewe. Simuona? Ila kabila fulani muweke. Hata kama wakujui. Sasa usipojiondoa hapo, hiyo inaweza ikawa pia ni kizuizi cha maisha yako katika jina la Yesu. Lazima wewe ujitoe. Wewe kabila la Israeli wakikuona wanamuona Mungu wa Israeli ndani yako. Hawaoni kabila lako, hawaoni ukoo wako, hawaoni kijiji chako. Kule kwetu kuna kijiji kinaitwa vijiji vingine ni vya manyamanyafu. Hata walokole kikaa kule mtu haoni. Wa hey! Bali kijiji kimekaa magwi. Hata kama kuna wale ambao wazuri, unatoka kijiji gani? Fulani. Hey, unaona. Ndugu yangu. Unaona pale? Hey, sikubali. Kwa nini? Kwa sababu kawaida ya kijiji kile ni watu wenye roho mbaya, ni watu wachawi wanaua watu. Sasa hata wengine wanaingia mkumbo, kwa hata kama yuko mzuri pale, ili utoke ujiondoke na kile, watu wamuone Mungu, wasione kijiji ulikotoka. Watu wamuone Mungu, wasione wilaya ulikotoka. Kwa wakikutazama waone Mungu ndani yako, wasione kabila lako, wasione. Unaweza ukachelewa kuoa, kuolewa au kupata kazi kutokana na desturi ya kabila uliotoka au ukoo uliotoka. Sasa sisi lazima ujifarakanishe na ule, ujiunganishe na ukoo wa Kristo. Haleluya. Wakikuona wanamuona Mwebrania. Anasema hapana, huyu ni Mwebrania. Nini? Umejifarakanisha na ule mfumo ambao unazuia baraka zako. Sikawa naongea na mtu hapa. Bwana asifiwe. Tusipoomba utajikuta unateseka kwa sababu sio la kwako. Ni kosa tu la kabila uliotoka. Ni kosa la kijiji ulichotoka. Au unaongea mwenyewe hivi kweli haya hamjaona? Hata familia kuna familia ambazo familia fulani wewe usioe pale. Kwa nini? Hata kama ni mzuri hana kosa, kinachomshiba akosa mke au mume kwa sababu ya kabila au ya ukoo aliotoka. Lazima wewe ujitoe kwenye hiyo kabila na ukoo. Amen. Na mila zao na taratibu zao, kwamba ujiunganishe na kabila la Kristo. Wakikuona wamuone Kristo, unashangaa maisha yako yanaenda. Lakini la sivyo, kama bado umefungwa na mila na taratibu za kabila lako, kuna watu hautawaona, watakukataa. Sio kwa sababu ya wewe ni mbaya, kwa sababu ya kabila uliotoka, ya ukoo uliotoka. Pigie Yesu makofi. Kuna mtu anaongea naye hapa. Ndicho lazima tushughulikie hicho. Tushughulikie hicho, na usiku wa leo shughulikia hicho. Kitakusaidia. Kitakusaidia. Nataka tuombe, maana nitaka kesho tutaendelea. Si ndio jamani? Kesho tutaangalia mfumo, ni hali ambayo matukio yanayojirudia rudia kwako binafsi na kwa familia yako. Kesho tutaangalia mfano wa eneo ambalo nimesema iko familia ya Ibrahimu. Tunaona kwa Sara utasa. Tunaona kwa Rebeka utasa. Tunaona kwa Raheli. Tunaona ilivyoenda ni inayojirudia rudia. Kesho hiyo tutashughulikia hiyo. Amen. Leo tushike na mambo mawili. Amen. Familia. Familia ulikotoka. Roho gani inatesa? Jifarakanishe nayo. Amen. Lakini pia eneo. Naposema eneo maana Mungu wa eneo utajifarakanisha na kijiji ulichozaliwa. Amen. Wilaya uliozaliwa. Kama unajua kijiji, kata, unajua jifarakanishe na kijiji na kata na wilaya na mkoa. Jitoe huko, alafu jitoe kwenye kabila. Wa Tanzania kuna vitu Watanzania hawatapewa sehemu yote kwa sababu wanafahamu wana tabia fulani. Jitoe pia kwenye nchi, jifarakanishe na kawaida tabia yote ambayo ni mbaya kwa Watanzania. Amen. Amen. Ni kama wa Nigeria. Nigeria, hey, ama tapeli. Tunaona? Utafikiri wote wabaya. Huyu ame Nigeria ni kama anafuata uchafu, si ndio? Amekuwa Nigeria hata kama ulikuwa mbele kutana ndugu yako. Hey, umeona hivyo alikuwa Nigeria jamani. Kwa nini? Kwa sababu huko imeko kuna vitu watu wanaenda kuchuna, hata kama ulienda kwa nia nzuri na kuna wachungaji wazuri, ile wakisikia ulikoenda, na mchungaji alikuwa Nigeria. Hey, ndio maana. Ndio maana mumeona ametoka wapi? Nigeria. Kwani kwa sababu kawaida ya kule kubaya, kwa mfano mtu ambaye Sumbawanga zamani. Kutoka Sumbawanga. Sumbawanga.
Nini? Hata kama unataka kuolewa huko, sio kwamba wako watu wazuri, ile tabia zamani ilikuwa mbaya, kwamba ni washirikina, kwamba ni wachawi. Amen. Watu wakisema naolewa Sumbawanga nakataa. Hata kama ni kazi, Sumbawanga, mbona niache kazi? Siendi. Kwa nakataa kwa sababu ya mazingira ya ambayo. Kwa ndio maana akasema tushughulike na vitu vingi, nitakuongoza hapa alafu ukaombe, ukajifungue katika jina la Yesu. Amen. Ukashughulikie. Kumbuka nimesema usiposhughulikia itakushughulikia kesho. Itaharibu hatima yako kesho. Amen. Vidogo vidogo hivyo, vitabia vya kwenye ukoo, tabia kwenye familia, usiposhughulikia leo ukajikataa na kujitoa huko, kesho wakati umefika ndio muda wa kuolewa, unaambia fulani, mimi sitaki. Nini? Wakabila fulani. Yule mnapendana, ila kabila uliotoka unaachwa kwa sababu ya kabila. Kwa nini haukushughulikia wakati mwanzo? Si kama naongea na mtu. Bwana asifiwe. Nataka uombe kama hujawahi kuomba. Uende katika roho wewe kama kuhani. Uite damu ya Yesu, shughulikie hiyo. Tusimame. Tusimame. Kwa dakika chache, kiomba katika roho kwa imani, kuna kitu Mungu atakutendea na kufanyia. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo ninasogea mbele zako Bwana.
Jioni ya leo Mbele zako.
Ninajiunganisha ndani ya upako wa damu ya Yesu.
Ninajiunganisha
Kwa damu ya Yesu. Ndani ya upako Roho Mtakatifu.
Ndani ya upako Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu naunganisha roho yangu, nafsi yangu kwa jina la Yesu kwenye madhabahu ya Mungu mkuu.
Jina la Yesu. Naunganisha roho yangu, nafsi yangu, jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu nami nasimama leo kama kuhani wa maisha yangu, wa familia yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu najifungua kutoka katika laana ya ukoo inayotesa familia yangu, inayotesa maisha yangu. Najitenganisha na hiyo laana kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo najifungua kutoka kwenye laana ya ukoo wangu, ya ukoo wangu, ya ukoo wangu, kwa jina la Yesu, inayotesa familia yangu, inayotesa ukoo wangu, najitenganisha na hiyo laana kwa jina la Yesu. Nataka wewe mwenyewe unafahamu laana gani? Nenda katika roho, weka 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 na nini? Yesu ripo shaka, nenda katika roho. Unafahamu ni roho gani kwenye familia yako? Simama kama kuhani mwenye mamlaka. Tayari umejiunganisha na nguvu ya damu ya Yesu, tayari umejiunganisha na nguvu ya Roho Mtakatifu. Nenda katika roho. Ni laana gani kwenye ukoo wako ambayo imekamata familia, ambayo imekamata ukoo, ambayo imekamata ndugu, imekamata maisha yako? Nenda ukajifarakanishe, nenda ukajitenganishe na hiyo laana. Iachie maisha yako, iachie watoto wako, iachie uzao wako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nenda kajifarakanisha, ninajifarakanisha, ninajifarakanisha, ninajifungua toka katika laana ya ukoo wangu kwa jina la Yesu. Ninajifungua toka katika laana ya ukoo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Laana ya kufa kabla ya wakati katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninajifungua, ninajifungua katika hiyo laana, laana ya umasikini, laana ya magonjwa, kwa jina la Yesu ninajifungua, kwa jina la Yesu ninajifungua, najitenganisha na hiyo laana ya ukoo wa Kifwanga, ya ukoo wa Landane, ya ukoo wa Ngoboke, najifarakanisha kwa damu ya Yesu. Nenda kama kuhani, nenda kama kuhani kwenye ukoo wako, upande wa baba yako, upande wa mama yako. Roho gani watesa? Roho gani inatesa? Roho gani inaua? Roho gani inawaua kabla ya wakati? Wanakufa na nini? Kataa kufa na hiyo laana, jitenge nayo, jitenge nayo, na hiyo laana ya ukoo, na hiyo laana ya familia, toka upande wa baba yako, toka upande wa mama yako. Hiyo laana jitenganishe nayo, jifarakanishe nayo, ikatae kwa damu ya Yesu. Ndio Shetani ametumia kushika maisha yako, ametumia kuangamiza maisha yako. Nenda katika roho, katika jina la Yesu, nenda katika roho, katika damu ya Yesu. Simama kama kuhani wa watoto wako, wa familia yako, nenda ukajitabilie. Simama kutabiri, kataa hiyo laana, ifungue kwa jina la Yesu. Vifungo vyote vya hiyo laana vifungue kwa damu ya Yesu. Vifungo vyote vya hiyo laana, hiyo laana, hiyo laana, hiyo laana ya ukoo wako, ya familia yako, jikatae, jitenge wewe, jikatae, jitenge wewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Najifarakanisha laana ya ukoo, laana ya ukoo, laana ya ukoo inayotesa ukoo wa ndani, inayotesa ile laana kwa damu ya Yesu. Najifungua, najifungua, nafungua uzao wako, nafungua familia yako, nafungua watoto wako kwenye hiyo laana, hawatakufa kabla ya wakati kwa damu ya Yesu. Laana ya kukosa elimu kwa damu ya Yesu, laana ya kutofanikiwa kwa damu ya Yesu, laana ya kutomwabudu Bwana kwa damu ya Yesu. Najifungua laana ya ulevi, laana ya uzinzi, laana ya uchawi kwa damu ya Yesu. Toka huko, laana ya kuachwa, kufa kabla ya wakati, laana ya kuachika katika ndoa, upande wa mama yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila laana iliyowakamata ndugu zangu na wafungua kwa jina la Yesu. Jitenge, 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 jitenge kwa jina la Yesu, jitenge kwa damu ya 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 Yesu, jitenge. Jifarakanishe, jifarakanishe, tumia mamlaka ya jina la Yesu na wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo, maana ana hasira kubwa, anayo hasira kubwa, ana hasira kubwa, ametupa duniani yule joka wa zamani, yule ibilisi, anayo mifumo anayoitumia kushika watu, anayo mifumo anayoitumia kutesa watu. Jitoe kwenye huo mfumo wa ukoo wako, jitoe kwenye huo mfumo wa familia yako. Hiyo roho inayotesa upande wa baba zako wakubwa, baba zako wadogo, roho gani inawatesa upande wa baba yako, upande wa shangazi zako, katika jina la Yesu, wewe ujifungue, jifungue maisha yako na hiyo laana, itamkie, iambie hiyo laana kwa damu ya Yesu. Mimi najifungua, najitenganisha, najikatanisha na uzao wangu na familia yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mimi ni ukoo wa Kristo, mimi ni mali ya Kristo, mimi ni mali ya Kristo. Katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Tunajifarakanisha, tunajitenganisha jioni ya leo kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Ninajifarakanisha, ninajitenganisha katika jina la Yesu. Naweka ukuta wa moto kati yangu na hiyo laana, upande wa baba zangu, upande wa mama zangu, katika jina la Yesu. Ukoo wa Kifwamba, ukoo wa Landane, ninajifarakanisha, ninajitenga na hiyo laana, na hiyo laana, na hiyo laana, upande wa mama yangu, upande wa Mwariaje, upande wa Mwanguboke, katika jina la Yesu najitenga leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda kwa mume wako, nenda kwa mke wako, roho inayowatesa, roho inayowakamata inatesa pamoja na wewe, kumbe ni laana ya upande wa mume wako, katika jina la Yesu. Roho za uchawi, roho za ukahaba, roho za ulevi, roho za ushirikina zinawatesa, jifarakanishe na watoto wako, jifarakanishe na kizazi chako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Tumia mamlaka uliyopewa ya kufungua, ya kufungua, ya kuharibu, ya kuteketeza, ya kuangamiza. Ita moto kutoka mbinguni, ita mawe, ita radi, ipige hiyo madhabahu, ipige hiyo laana, hiyo laana kwenye familia, hiyo laana kwenye ukoo, ipige kwa jina la Yesu, na ujifungue kwayo, na ujitenge kwayo, na ujitenge kwayo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ndiyo, ndiyo, omba, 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 omba.
Rapa shekete, rapa papako, rapa shantori baba, rika manto raba baba, rapa shekete, rika manto raba baba, rima mama shete, raba kante rima, raba shanto raba baba. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nenda katika roho, nenda katika ukoo, katika roho, nenda kwenye madhabahu ya ukoo wako, nenda katika roho. Unaweza kwenda saa hii katika roho, unaweza kwenda saa hii katika roho, katika roho, nenda katika roho, zungumza na hiyo agano, zungumza na hiyo mizigo, zungumza na hiyo laana kwa damu ya Yesu. Simama kama mtoto wa Mungu, kama kuhani, kama mfalme, uliyesimama kuwakilisha mbingu katika jina la Yesu. Roho mafarakano kwenye ndoa, roho za kuachana, roho za kuachana katika jina la Yesu, roho za umasikini katika jina la Yesu, roho za magonjwa, roho vifo visivyokuwa vya kawaida ambavyo wanakufa watu wengine, kataa kufa vifo vya kawaida kwa jina la Yesu Kristo. Jitenge na hicho kifo cha kabla ya wakati, cha kabla ya wakati, vifo vya ajali, vifo vya magonjwa ya tumbo, vya kifua kikuu, vifo vya ukimwi, jitenge katika jina la Yesu. Utakufa kwa ukimwi, utakufa kwa kansa, utakufa kwa kifua kikuu, utakufa kwa malaria, utakufa kifo cha kichawi katika jina la Yesu. Kabla ya wakati utachukuliwa msukule wewe na watoto wako. Kataa kwa damu ya Yesu, simamisha agano na damu ya Yesu, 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 na damu ya Yesu. Hatuna haraka, hatuna haraka. Shughulikia hiyo, shughulikia hiyo roho, shughulikia hiyo roho. Niachie maisha yako, niachie uzao wako, niachie watoto wako. Shughulikia hiyo roho kwa jina la Yesu. Shughulikia hiyo roho, shughulikia hiyo roho. Piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu, piga kwa jina la Yesu. Bomoa kabisa, bomoa, bomoa, piga, angamiza, piga, teketeza kwa damu ya Yesu. Unao ujumbe wa damu ya Yesu, unao bomo la damu ya Yesu. Peleka bomo, piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu, peleka atomike, piga kwa jina la Yesu. Lipua hicho kijiji, lipua hiyo madhabahu, lipua hiyo madhabahu inayotesa familia, inayotesa familia, lipua hiyo laana, hayo majini, piga kwa jina la Yesu, piga hiyo roho, roho ya kuonewa, piga kwa jina la Yesu, roho ya wivu, piga kwa jina la Yesu, roho ya uchawi, piga kwa jina la Yesu. Nenda katika roho, unalo bomo la damu ya Yesu, unalo bomo la jina la Yesu, unalo bomo la Roho Mtakatifu. Piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu, piga kwa damu ya Yesu, piga haribu, piga haribu, piga teketeza, piga angamiza, piga angamiza, piga angamiza, piga angamiza, piga angamiza, piga majini yote, piga mashetani wote, piga mapepo wote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kuashia moto, na kuashia moto, na kuashia moto kwa jina la Yesu, na kuashia moto, na kuashia moto. Piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya ukoo, hiyo madhabahu ya familia, hiyo madhabahu ya mji, piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu, iteketeze kabisa, iteketeze kabisa, iangamize kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Hakikisha imeangamia, hakikisha imeteketea na moto toka mbinguni, ita moto toka makazi ya Mungu, ita moto, piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga huo uchawi, piga huo uganga, piga hiyo roho katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu tunakuja kinyume chako, tunakuja kinyume chako katika jina la Yesu, tunakuja kinyume chako katika jina la Yesu. Wewe unaitesa koo zetu, wewe unaitesa familia zetu, roho za mizigo kwa jina la Yesu. Hayo maagano yaliyowekwa na baba zetu, yaliyowekwa na babu zetu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Hayo maagano masikini, hayo maagano kutokuolewa, hayo maagano kutokuoa, hayo maagano ya magonjwa, hayo maagano kutofanikiwa, piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu, piga hayo majini, piga hayo mapepo, piga hayo mashetani, piga kwa damu ya Yesu, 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 piga hiyo roho katika jina la Yesu, piga kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Piga kwa damu ya Yesu. Raba shanto rababa, rika manto rababa, rebo shete ribaba, rama kante ribabo, roko shanta rababa. Kwa jina la Yesu, piga uchawi, roho za kichawi, poteza familia yako kwa jina la Yesu. Huo uchawi unatesa watoto wako katika jina la Yesu, katika eneo lililopo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye ukoo wako ifungue na hiyo laana, na hiyo laana ya kuonewa, utakuwa mbali na kuonewa, kataa kuonewa. Hiyo laana ya familia imeandikwa, utathibitika katika haki na utakuwa mbali na kuonewa kwa jina la Yesu. Ukae mbali na kuonewa na hizo roho na roho watoto wako na roho familia yako. Kataa hiyo roho, piga kwa jina la Yesu, piga iangamize, piga iteketeze, piga iangamize, piga kwa jina la Yesu. Inaangamia, inateketea, inaangamia, inateketea. Wewe ni lungu la Bwana, wewe ni lungu la Bwana kwa jina la Yesu. Laana ya utasa, piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu, piga iangamize, piga iteketeze laana ya umasikini, piga kwa jina la Yesu. Raba shekete. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu pambana, kwa damu ya Yesu pambana, kwa damu ya Yesu pambana, kwa jina la Yesu pambana, kwa damu ya Yesu. Nenda kwenye familia ya mume wako, ya mke wako, nenda katika roho, kama kuna roho, hata kama hajaokoka, maana umeolewa katika huo ukoo, nenda katika roho, katika huo ukoo, katika jina la Yesu. Waambie kabisa, mimi nimeolewa hapa, uzao wangu uko salama kwa damu ya Yesu. Nafungua watoto wangu, nafungua uzao wangu, hakuna laana ya familia, hakuna laana ya familia kwa jina la Yesu. Weka ukuta wa moto, ifungue na hiyo laana, piga kwa jina la Yesu, piga hiyo laana, piga hiyo roho, piga hiyo miungu wanaoiabudu kwa jina la Yesu, piga hiyo miungu, piga hiyo roho inayoshikilia, inayowatesa, piga hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Tunajifungua na hiyo laana ya ukoo kwa jina la Yesu inayotesa familia kwa jina la Yesu. Najitenganisha na hiyo laana kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Jitenganishe kabisa, jifarakanishe kabisa, jitenganishe kabisa, jifarakanishe kabisa na hiyo laana kwa jina la Yesu. Iliyoshikilia hatima yako, iliyoshikilia maisha yako, itangazie leo, itamkie leo kwa damu ya Yesu. Kama kuhani wa zamu, itamkie leo kwa damu ya Yesu. Kama kuhani wa zamu, itamkie leo kwa damu ya Yesu. Kama kuhani wa zamu, itamkie leo kwa damu ya Yesu. Kama kuhani wa zamu mbele za Bwana. Mungu anasema, umefanywa leo kuwa makuhani na wafalme kwa Mungu wetu. Wewe ni kuhani na mfalme kwenye ukoo wako, kwenye nyumba yako, kwenye familia yako, maadamu ni uzao mteule, maadamu ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Unayo mamlaka kwenye kinywa chako, unayo mamlaka kwenye Macho yako, kwenye mikono yako, nawe itumie ndiyo mamlaka uliyopewa na mbingu. Lolote utakaloharibu duniani linaharibiwa mbinguni, lolote utakalofunga duniani linafungwa mbinguni, utakalofungua linafunguliwa. Unayo mamlaka, jifungue kwa jina la Yesu, jifungue kwa damu ya Yesu. Fungua maisha yako, fungua nafsi yako, fungua roho yako kwa damu ya Yesu. Fungua watoto wako, fungua uzao wako, fungua ndoa yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Tunajifungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunajifungua, nalifungua kanisa, nafungua ndoa, nafungua uzao, nafungua watoto kwa jina la Yesu, nafungua wanaume wao wanakuolewa, tunawafungua waliofungwa na roho za masikini, ninawafungua kwa jina la Yesu. Laana zote kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Rapasete. Ndio. Ndio. Omba kwa jina la Yesu. Omba kwa damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Jifarakanishe, jifarakanishe. Watangazie wewe ni wa Kristo. Watangazie wewe ni mali ya Kristo. Utafanikiwa. Wewe ni Mwebrania. Wewe ni mwanamke wa Kiebrania. Wewe ni Myahudi. Anayeshindana wewe hajui wewe ni nani. Mwambie mimi ni Myahudi katika jina la Yesu. Mimi ni ukoo wa Israeli. Mimi ni ukoo wa Daudi. Mimi ni ukoo wa Mungu aliye mshindi. Kura basando la wakata mando robo boshekete. Ninajitangazia katika jina la Yesu. Mimi ni Mwebrania wa Waebrania katika damu ya Yesu Kristo. Mimi ni Myahudi mweusi katika jina la Yesu. Mimi ni uzao mteule, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu kwa damu ya Yesu. Mimi ni mbarikiwa. Baraka ya Bwana ikae juu yangu. Nitangazie, nitangazie, tangazie maisha yako, tangazie uzao wako. Wewe ni mbarikiwa. Baraka ya Bwana, baraka ya Bwana ikae juu yako, juu ya watoto wako, juu ya familia yako, juu ya mikono yako. Tangazia mikono yako. Baraka ya Bwana ikae kwenye mikono yako, ikae kwenye moyo wako, ikae kwenye kinywa chako, ikae kwenye macho yako, ikae kwenye mwili wako. Baraka ya Bwana, baraka ya Bwana i juu yangu, baraka ya Bwana i juu yangu, baraka ya Bwana i juu yangu. Mimi ni mbarikiwa, nimebarikiwa na Bwana, hakuna wa kunilaani. Nimebarikiwa na Bwana, hakuna wa kunilaani kwa jina la Yesu Kristo, maana ni uzao mteule kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nimenunuliwa na damu ya Yesu, nimenunuliwa na damu ya Yesu, nimenunuliwa si kwa fedha wala kwa vitu viharibikavyo, ni kwa damu ya thamani katika jina la Yesu. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mtoto aliye juu, nimekombolewa, nimenunuliwa kwa damu ya Yesu. Madhabahu hii ni mali ya Kristo, tunaiunganisha na madhabahu ya Kristo. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa katika jina la Yesu. Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu katika jina la Yesu. Mungu ni jabali letu, Mungu ni ngao yetu, Mungu ni kinga yetu katika jina la Yesu. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, nimebarikiwa na Bwana, nimebarikiwa na Bwana, nimebarikiwa na Bwana. Mimi ni mbarikiwa. Baraka wa Bwana juu yangu, baraka wa Bwana juu yetu katika jina la Yesu. Baraka ya Bwana juu ya watoto wako, juu ya uzao wako. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni binti Sayuni, wewe ni mwanamke wa Kiebrania katika jina la Yesu, mwanamke shujaa, mwanamke mwenye nguvu. Jiambie mwanamke, mimi ni mwanamke.
Shujaa, mimi ni mwanamke wa Kiebrania, mimi ni binti Sayuni, mwanamke shujaa asiyeogopa kitu, katika jina la Yesu. Rapa shekete manto ripapa rapa kata ripo korobo shanta rapa kanto ribasaya rika mando rababa ripo shekete mando rababa o rababa saka rakamanto rababa masika rakamanto robo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sante mwaminifu na wa haki, sante Mungu wa neema na baraka. Piga Yesu makofi, jitamkie baraka. Sante maana wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa kwa jina la Yesu. Hakuna laana juu yako, hakuna ubaya juu yako. Damu ya Yesu ndio mema juu ya maisha yako, juu ya uzao wako, juu ya watoto wako. Juu yako hakuna uchawi utakaofanikiwa. Kila silaha juu yako haitafanikiwa. Usiogope, aliye upande wako ni mkuu, aliye pamoja na wewe ni mkuu. Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa. Njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana, katika jina la Yesu. Pokea utukufu Bwana, pokea sifa Bwana, pokea heshima Bwana. Utukufu ni wako, heshima ni zako, mamlaka ni yako. Chapia Yesu makofi. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Asante kwa sababu ni Mungu utendaye mambo makubwa kuliko yale tuombayo. Asante kwa uwepo, asante kwa nguvu, asante kwa malaika ambao umeachiliwa kupigana vita upande wetu, maana vita si yetu, vita ni ya kwako Bwana wa vita. Asante Mungu wa neema na baraka. Kwa jina la Yesu, hakuna laana juu yetu, hakuna balaa juu yetu. Kwa damu tumejifarakanisha, tumejifungua, tuko huru kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu wa neema, asante Mungu wa baraka, katika jina la Yesu. Makofi kwa Bwana.